Tumsifu Yesu Kristo. Sisi watu wafupi huwa tunaongea sana kuongeza urefu. Tumsifu Yesu Kristo. Ila leo sitaongea sana. Parokia ya Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili hapa Ununio ni kati ya parokia sita za dekania yetu ya Tegeta, na ni kati ya parokia pia ambazo zinafanya vizuri. Baba Askofu, naomba tuipongeze parokia yetu. Wakati baba paroko ananipigia ananiambia naomba tuungane pamoja Jumapili, nikamwambia Jumapili sina uhakika kama nitapata padri wa kutusaidia pale Boko. Pale Boko kwa Jumapili tunahitaji mapadi wanne na sisi tupo watatu. Kwa hiyo kwa kutoka maji unapunguza zaidi. Cha ajabu mpaka jana jioni kuna padri alijitokeza, akajitokeza na mwingine, na mimi nikamwambia nakuja. Kwa hiyo leo imekuwa ni bahati nzuri pia ya kushiriki matukio haya. Lazima tushirikiane pamoja kama dekania ya Tegeta kutengeneza jimbo letu jipya la Bagamoyo. Jambo la pili nitumie fursa hii pia kuwapongeza wanakwaya, mmeimba vizuri, na hapa tuwapongeze wanakwaya wetu. Tuwapongeze pia na watoto kwa kujiandaa vizuri. Hawajamuaibisha baba paroko wao, hawajamuaibisha baba paroko wao, wala hawajamuaibisha katekista na masista wote kwa ujumla. Na hapa tuwapongeze. Tatu, kama kumbukumbu yangu itakuwa ni nzuri sana, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili wakati wa uongozi wake alitoa document au niite ni waraka unaitwa Inter Mirifica. Inter Mirifica Kiingereza chake ingekuwa on social media, Kiswahili chake ingekuwa juu ya nini? On social media. Hii yote ya kuihabarisha. Naona leo wamekaa hapa vizuri. Kuna Jugo, Jugo naomba usimame popote ulipo. Kuna Radio Maria. Radio Maria mpo, simama. Kuna Marian TV Online, naomba usimame. MuPhilip mpo, MuPhilip simama. Nimesahau? Imeisha? Kumbe kumbukumbu ni nzuri. Sasa alafu pia kuna dereva wa askofu. Dereva wa askofu popote uliposimama. Naona naomba mbona umeangalia mbele? Ungewaangalia Wakristo kule. Simama uangalie Wakristo wana. Hiyo hapo sawa. Alafu yupo katibu wa askofu person, sio katibu wa jimbo, huyu ni katibu wa askofu, katibu mkutasi. Naomba usimame. Wakati nakuja, kiukweli nilikuwa nimepanga kutoa zawadi na nilikuwa nimeomba shilingi 400,000 kule parokiani. Bahati mbaya sana, mtanisamee, wakati naangalia kwenye mfuko wangu nikakuta kuna shilingi 100,000. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa zile 300,000 zimeenda wapi sijui, kwa sababu nimeacha mezani, sina kumbukumbu. Ila na mimi sitaki kusema uongo. Na zawadi hizi zilikuwa kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza nilikuwa nimesema nitampatia baba askofu kwa sababu Wakristo wote wametoa zawadi, na mimi nikasema nisiachwe nyuma. Kama kuna baraka inayoambatana na zawadi hiyo, na hiyo baraka na mimi nipate. Zawadi ya pili nilikuwa nimepanga itolewe kwa dereva wa askofu na sister wa askofu. Na zawadi ya tatu nilikuwa nimepanga itolewe kwa Inter Mirifica. Tumsifu Yesu Kristo. Zawadi hizi wakati nawaza hivyo sikwenda mbali, nikaona baadhi ya Wakristo wangu wengine kutoka parokia teule ya Yohane Mbatizaji, wengine kutoka parokia ya Boko. Kutoka parokia ya Boko namuona Rutaza, naomba usimame, na mke wake sijui. Naona na Diana Chikawe. Alafu kutoka Yohane Mbatizaji parokia teule namuona ndugu Martin Mdoe. Hebu simama. Na wengine sijui wamejificha. Kama unajua wewe ni Mkristo wa Boko, hebu simama popote ulipo. Hebu mje hapa mbele, msiniaibishe. Msiniaibishe, msiniaibishe. Paroko wenu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa leo askofu atanivumilia kwa hilo. Sasa nimesema baba askofu nilitaka nimpe zawadi ya 200,000. Alafu wale madereva wa askofu, dereva wa askofu sio wawili, nimpe 100,000, sister wa askofu nimpe 100,000, na hao Intermirifica social media wapo wanne. Ni wape 100,000 moja, lakini nimemwomba baba paroko kama itakosekana atanikopesha 300,000. Nimemwosha muomba saa nyingi akaniambia utapata. Nimemwomba nikopeshe 300,000 na ni shahidi hapa. Atanikopesha 300,000 kama itakosekana hiyo fedha. Ila 300,000 kwanza ni watoe yule dereva wa askofu, sister wa askofu na hiyo nyingine nitaongezea kwanza mpaka nizipate kwanza. Baba paroko utanikopesha? Sasa wale Wakristo wangu, kwa hiyo natafuta shilingi laki ngapi? 300,000 nakopa kwa baba paroko hapa, nayo 100,000 zimefika 4 zile za kwangu. Lakini kuja group limeongezeka. Sasa hebu niambie Mdoe unachangia shilingi ngapi? Bila kulazimishwa. Tumsifu Yesu Kristo. Na wafahamu wa Kristo wangu kwa majina. Na mrutaza unanichangia shilingi ngapi? Hebu njoo hapa Mdoe. Na rutaza.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba paroko wangu na dekano wetu, mimi kwa sababu ni haraka haraka nitakuchangia 50,000.
Shukrani sana. 50,000.
Tumsifuni Yesu Kristo. Mimi pia ni katibu wa dekania wa UKWAKATA. Nitatoa shilingi 100,000.
100,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo baba paroko wangu nitaongezea mchango wangu shilingi 30,000.
Ameweka hapo shilingi 30,000, safi kabisa. Dada Diana Chikao, hebu sema kitu. Hebu kusimamishwa mbele ya askofu ni baraka, acha maneno yako wewe.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kwa kumsapoti baba dekano ambao ndio paroko wangu ninatoa shilingi 200,000.
Kwa hiyo ile 200,000 ya askofu dada Diana ameshatoa, hiyo imeisha. Kuhusu Martin ameniambia atanichekea shilingi ngapi? 100,000. Kuna 50, kuna 30. Kwa hiyo kuna 180,000. Jumlisha 100,000 ya kwangu 280,000. Alafu labda kuna mtu anataka kunisupport ile 300,000 yangu kule kwa baba paroko nisikope tena jamani. Pade kukopa ni aibu sana. Kwanza nataka kuzipata wapi kulipa? 300,000. Baba paroko amenipa hiyo ruhusa. Tunaelewana sana, usio kana natazama hapa mbele. Mzee Kimiti, wewe ni mtu unaheshimika sana, hebu changia hapo kidogo. 50,000. Zimebaki mbili na nusu eh? Kwa sababu askofu tayari. Alafu vile vyombo vya habari vipo vingapi? 4. Na wale na dereva na sister wapo wangapi? Wawili, 600,000. Mimi na 100,000. Na 100,000 zimebaki ngapi? Zimebaki ngapi? 5 eh? Mzee Kimiti ameondoa hapo 50. Alafu kuna 180,000 imeshatolewa hapo tayari. Zimebaki shilingi ngapi? Mahesabu haraka haraka. Alafu nitawaambia siri kwa nini nimefanya hivyo. Tumsifu Yesu Kristo. Hatutaishia tu hapo, na nitawaambia kwa nini nimefanya hivyo. Unaona eh? Dogo ameleta bwana. 5,000 hii hapa. Baba paroko usije hivyo bwana. Na baba paroko wenu ndo anazishika kwa sababu ndiye atampa askofu atazigawa. Kwa hiyo sasa hivi tunatafuta 400,000, 4 almost. Tunatafuta 400,000. Hazitakosekana. Parokia ya Ununio ni parokia inayoheshimika sana tena jimboni. Na mimi sitaki tumwaibishe baba paroko wenu. Mtu mwema sana. Ili baba askofu aseme siendi kule naenda kufa njaa, haiwezekani.
Kuna mwingine?
Kuna 5,000 hapa. Naongeza.
5,000, safi kabisa. Kuna mkono kule nyuma. Kuna mkono kule nyuma. Yule mhasibu atuambie tumepata shilingi ngapi jamani?
Naye anatoa 5,000 hapa mama.
Na 5,000. Kuna mikono pale. Siku mkimwona dekano wenu msije mkasema msiye mpenda kaja.
Kuna 12,000 hapa. Kuna 10,000 nyingine hapa.
Yes.
Kuna 5,000 hapa.
5,000.
Sio za kwangu na baba askofu eh. Kuna 50 hapa.
50.
Kuna 30 hapa.
30.
Kuna 5,000 hapa.
Zinafika. Zinafika hizo.
Sio kawa Yuda. Nani mwingine huku ndani? Niliona kama mikono.
Kuna mkono pale, kuna mikono miwili. Mambo ni mazuri. Lazima tulitengeneze jimbo letu.
Kuna 10,000 hapa.
10,000. Mhasibu sasa nani atuwekee mahesabu vizuri?
Kuna 10,000 nyingine hii hapa.
Katibu ni wewe?
Uzuri nimezishika tu hivi, sijaweka mfukoni. Ndio maana wale Wachaga wanacheza kwa kushikana mikono.
Ndio hivyo.
Kuna 50 Mtakatifu Ana.
50.
Mtakatifu Ana. Hawa ni wale wanachama ya Mtakatifu Ana.
Wale ya. Ya, safi kabisa.
Mkono mwingine. Mtoto hapa, we. Hatukuachi, unajikuna kumbe umetoa hela. Haya. Kuna 10,000 mtoto huyu hapa amejitoa.
Kuna mkono pale.
Mzee Kimiti ameshalipa 50 yake hii hapa.
Mzee Kibiti hataki.
Naomba nizitie humu, sijaweka mfukoni baba dekano.
Sawa sawa kabisa.
Mtakatifu Ana kuna 30 nyingine. Kwa hiyo anafika 80 hivi Mtakatifu Ana.
Safi kabisa.
Nani mwingine? Jamani, watoto.
Kuna mikono kule jamani, hizo baraka hizo. Baba paroko.
Kuna 5,000 ya watoto.
Kuna mikono kule mingi sana.
Nakuja huko. Kuna 1,000 ya watoto. Wapi hapo mkono? Nyosha mkono jamani. Kwa ajili ya baba askofu, mimi nitatembea tu, hata mkinituma niende umbali wa kilomita ngapi. Kuna 15,000 lita wakasha au mama Lalika. Safi kabisa. Ununia hatushindwi.
Inapendeza.
Kuna 10,000. Kuna mwingine ana kwenye simu.
Ya kwenye simu atakurushia.
Ndio amna shilingi ngapi ma?
Atakurushia.
200,000 zitakuja kwenye simu yangu baba askofu, nitaziwakilisha mimi.
200,000 hizo. Safi kabisa.
Safi kabisa. Tujenge jimbo letu. Mzee Nyoni
Tujenge jimbo letu la Bagamoyo.
50,000 Mzee Nyoni, tunamshukuru Mungu.
Safi kabisa.
Haya. Mama Ngusa kuna 20,000. Sio kinyonge namna hiyo baba dekano. Naona mambo yanaenda vizuri.
Sisi wanyonge bwana. Kuna mikono kule.
Wapi? Ndio. Nitaenda baba, ukinituma nitakwenda.
Amina.
Moyo Mtakatifu wa Yesu 30,000.
Safi kabisa.
Nitakurushia kwenye simu 30,000 hapa.
Naye atarusha kwenye simu yangu 30,000. Kwa hiyo kuna 230,000 nasubiri kwenye simu yangu.
Kwenye simu ya paroko.
Bahasha ipo tayari. Sawa. Mwingine 10,000 tayari. Mkono mwingine kwa kule nyuma tunaona. Ndio bibi nakuja hapo. Sichelewi hata kidogo. Usikawie wanasema. Kuna 20,000 ya bibi yetu mpendwa hapa, naye anachangia jimbo letu. Haya, kuna mwingine huko nyuma, naomba nipite kwa hapa, katibu nifuate kama upepo wa kisulisuli. Mtakatifu Ana Bahari Beach 20,000, safi kabisa, tunamshukuru Mungu. Kuna mzee Lupili hapo, sikuachi, nakuja hapo. Katibu, naomba utembee na mimi. 50,000 mzee Lupili, Mungu akubariki sana kwa ajili ya baba askofu. Haya. Mkono mwingine. Huo unajikuna au? Aha, sawa. Basi naamini kwamba tumefika mbali. Tumetoka mbali, tumefika mbali. Kama baba dekana kuna 230,000 zile ambazo zitakuja kwenye simu yangu na nitaziongeza katika hesabu hiyo.
Kuna 230,000 na wale wa parokia ya Boko ingawa wameshapunguza kuna shilingi ngapi? 200,000 then Ba Martin tayari 200,000 na nataka ile hesabu ili ni baadaye nazikopa, baadaye tutajua namna kumalizana sisi wenyewe. 200,000 na ngapi toto ama wale wa Boko? 200,000 180 ameshapunguza 40. Kwa hiyo kuna 340,000 kutoka Boko. Kwa hiyo baba paroko utanikopesha 340,000 niache kwenye ile mfuko ili mimi nianze kumalizana na Wakristo wangu kule. Basi baada ya hapo tunaomba zihesabiwe, baadaye baba askofu atawagawia wale tutawaita hapa mbele. Kwa hiyo tuna shilingi 340,000, 210,000 kutoka kwako. 500,000 na ngapi? 230,000 na 340,000. 570,000. Laki Kongo Boko 340,000. 570,000 kutoka kwa paroko tunaweka hapo 570,000, alafu tunazigawa zile hela. Nimefanya hivyo kwa kushirikiana na baba paroko kwa sababu zifuatazo. Mosi, jimbo letu jipya la Bagamoyo ni jimbo changa sana, na askofu juzi tulikuwa pale Bagamoyo tukamkuta kwenye nyumba yake anafanya partition kwenye chumba kimoja kwenye ile nyumba ya askofu pale. Akamwambia unafanya nini? Akasema sina ofisi. Tumsifu Yesu Kristo. Kujenga, akasema hatuna fedha, tunategemea nyie. Na akasema madekano pia muendelee kusisitiza mavuno kwenye parokia ambazo mnahudumia na kuongoza. Kwa hiyo mojawapo pia ambayo alisema na yeye yuko hapa, hata kwenye mavuno tegemeza jimbo ambayo ni tarehe 22 Novemba, kile kiasi tulichotoa tukiwa Dar es Salaam mwaka huu anasema tuzidishe kidogo kwa ajili ya kutegemeza jimbo letu, na paroko wenu pia anafahamu juu ya hilo. La pili, hawa wapendwa wa Intermirific au on social media, hawa wametoka mbali, wametumia nauli. Sasa watarudi, nauli watapata wapi? Ni sisi wa kuwawezesha waendelee kutangaza jimbo letu popote. Tatu, dereva wa askofu hataki apate stress ya kumwendesha askofu, Anapoendesha ajisikie vizuri. Kwa hiyo tunampatia chochote ataendelea pia kupata amani ya kuhakikisha kwamba askofu anafika sehemu husika salama. Na yule katibu wa askofu ukimpa chochote, na akifika huko njiani anaweza kanunua hata kiatu au matunda. Bagamoyo kuna madafu kule, sijui kuna nini kule, passions na nini, korosho, hata kula. Lakini pia ataikumbuka parokia yetu. Ataikumbuka parokia yetu. Yaani akiwa kule Mandela ataanza kusema Ununio jamani, muende Ununio mkajifunze. Na leo nafikiri baba askofu ataondoka na jibu zuri kwamba wana Ununio ni watu wakarimu sana. Wakati tunasubiria baba askofu hajawakabidhi, katibu tuambie ni shilingi ngapi umepata? Shilingi ngapi? Cash ni 730,000. Cash laki hapo bado kuna shilingi 570,000, 330,000 kutoka Boko, no, 340,000 kutoka Boko na 230,000 kutoka kwa baba paroko, zile ambazo wamemtumia ni 570,000. 570,000 jumlisha shilingi ngapi? 570,000 jumlisha laki 7 30. Inakuwa shilingi ngapi? 1,300,000 eh? Sawa? 1,300,000 sio? Kama ni 1,300,000, askofu alipaswa kupata 200,000. Sasa askofu atapata 400,000. Tumsifu Yesu Kristo. Askofu atapata 400,000. Kwanza zitakazobaki ni za askofu. Wengine watapata 100,000 moja. Haya, wale social media, driver wa askofu na sister, ujue mbele, zitakazobaki ni za askofu 100,000 moja. Kwenye 1,300,000 itakayobaki ni ya askofu. Haya, wale njooni. Haya, hizi zimebaki shilingi ngapi sasa? Toto ni 1,300,000. Hapa sawa, hiyo hapa zimebaki shilingi ngapi? Hao hapo wangapi? Hao hapo sita eh? Hao hapo ngapi hao? Sita. 1,000,000 toa 600,000, 800,000, 700,000 eh? Jumla kuu shilingi ngapi? Kwa hiyo 1,300,000 toa 600,000, 700,000. Kwa hiyo 700,000 ni zawadi ya askofu kutoka kwenu. Shukran.